Ya kuwashirikisha kuhusiana na wiki ya maadhimisho ya udhibiti wa usugu wa vimelea dhidi ya dawa zinazotumika kutibu vimelea hivyo. Hii ni wiki ambayo ilianzishwa na WHO mnamo mwaka 2015. Ni wiki ambayo inalenga kuhamasisha matumizi sahihi ya dawa ili kudhibiti usugu wa vimelea katika kudhibiti usugu wa vimelea dhidi ya dawa zetu ambazo zinatumika kutibu vimelea hivyo. Na wiki hii imewekwa mahususi kwa ajili ya kutoa elimu kwa jamii na kwa wataalamu pia na watunga sera wote ili waweze kuelewa nini maana ya usugu na njia mbalimbali zinazoweza kutumika kudhibiti usugu huo. Tatizo ni kubwa sana la usugu huu, na kitaifa, kwa dunia kwanza inakadiriwa karibia watu milioni 1.2 wanafariki kila mwaka kwa mujibu wa takwimu za mwaka 2019 kutoka WHO. Wanafariki kutokana na usugu wa vimelea hivi, kwamba dawa zetu zilizokuwa zinaweza kutibu magonjwa yao kabla sasa haziwezi kutibu tena, na hivyo tunajikuta tukiwapoteza. Na kwa sababu Tanzania sio kisiwa, na sisi ni miongoni mwa nchi ambazo zinakumbwa na tatizo hili kwa sehemu kubwa sana. Kwa sasa hatuna takwimu rasmi, lakini kwa takwimu hizo za kidunia na kwa sababu sisi ni miongoni mwa nchi zinazoendelea, huenda na sisi tukawa tunaathiriwa kwa ukubwa zaidi. Wito wangu kwa wananchi wote wa mkoa wa Tanga kwa ujumla ni kwamba tujitahidi sana kuzingatia matumizi sahihi ya dawa, lakini tuhifadhi vizuri dawa zetu majumbani, na pindi zinapokuwa zimekwisha matumizi yake kwa maana ya kuexpire au zilibaki kwa namna yoyote ile, basi tuende tukazihifadhi vizuri katika mazingira, tusizitupe hovyo hovyo. Tunaweza tukachimba shimo kidogo nyumbani tukazifukia pale ili kuepusha kusambaa kwa usugu huu. Lakini ni muhimu pia kuzingatia kufanya usafi wa mazingira yetu kwa ujumla ili kuepusha pia kusambaa kwa vimelea ambavyo vina usugu. Niwape wito, nitoe wito kwa wakazi wote wa mkoa wa Tanga kushiriki kwa pamoja kama kauli mbiu inavyosema kwamba kwa pamoja tushiriki katika kutokomeza usugu wa vimelea hivi. Tukifanya haya machache ambayo yana gharama nafuu, ni rahisi zaidi kutokomeza huu usugu kuliko tukisubiri baadaye ambapo tutakuwa tumechelewa na tatizo litakuwa kubwa sana.